Kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika kwenye shamba hili leo katika kijiji cha Mpandangindo, halmashauri ya Songea. Tunashukuru sana, tumefika salama na tumefurahi kukutana na mifugo mizuri kama hii ambayo tunaiona hapa. Lakini mbili, tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6, kwa kuridhia zoezi hili kufanyika na kuridhia fedha kutengwa bilioni 216 kwa ajili ya zoezi hili katika kipindi cha miaka 5. Kama tulivyosema kwamba zoezi ni endelevu na litafanyika katika kipindi cha miaka 5, sio kwamba tunaendelea, yani tunachanja kwa kipindi hiki mpaka itakapofika mwezi wa 8 tuwe tumekamilisha at least ile mifugo yetu ya mkoa kwa mwaka huu. Hicho kinakuwa kipindi cha kwanza. Alafu tutakuja kipindi cha pili mwaka kesho, kipindi cha tatu mwaka kesho kutwa, mpaka tutakapomaliza kipindi cha miaka 15. Na hivi vishikwambi tulivyovitoa, hivi vishikwambi vitatusaidia sana kufanya ufuatiliaji kuona kama kweli huku wenzetu tunaendelea na uchanjaji kila mahali, na vitatumika pia kusaidia kuona katika mikoa mbalimbali tulikopita wapi wamefanya vizuri, na tutatoa taarifa wapi wamefanya vizuri, wapi hawajafanya vizuri. Lakini kikubwa nisisitize kwa wafugaji, nimefurahi sana tuna katibu hapa mwanamama, na katibu anaonekana amebobea kweli na alikuwepo tarehe 16 kule Bariadi. Mpigeni makofi sana. Na amewaeleza kwamba hizi chanjo ni salama. Ni chanjo salama ambazo zimetolewa na serikali kwa ruzuku, na amesema, sina haja ya kurudia, lakini amesema ruzuku ambayo imetolewa na kwamba ni kwa ajili ya magonjwa matano ya kipaumbele. Sawa, tumechanja kuku magonjwa matatu, tatu moja, kwa maana ya kwamba mdondo, ndui, mafua. Lakini pia tunachanja homa ya mapafu kwa ng'ombe, na pia tunachanja sotoka kwa ajili ya mbuzi na kondoo. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa sababu hata tulivyofika mkoani walituambia zoezi hili limeanza na wenzetu wanaendelea. Kwa hiyo mimi niwasisitize tu tuendelee. Tunatarajia baada ya kipindi cha mwezi wa 8 ndani ya nchi nzima tuwe tumechanja ng'ombe milioni 19 au zaidi, mbuzi na kondoo milioni 17 au zaidi, kuku wa kienyeji milioni 40 au zaidi. Kwa hiyo tunatarajia tutazipata hizi taarifa zetu vizuri na tutatoa taarifa. Baada ya hapo, kikubwa zaidi ni kwamba tutakuwa tumeboresha mifugo. Tumeboresha mifugo yetu kwa ajili ya kuwasaidia kwanza kipato cha wafugaji, na ndio maana tunasema mifugo ni utajiri. Lakini pamoja na kipato hiki, sekta hii ya mifugo itakuwa nayo imesaidia kuchangia mapato ya serikali na kuchangia kukua kwa uchumi wa nchi kutokana na mauzo ya ng'ombe wetu katika masoko ya kimataifa. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri wafugaji wote, ila tuwasaidie pia wafugaji wetu kule tunakopata, tunapowekea maeneo tuhakikishe basi wanachangishana na serikali kule mnatafuta magari kwa ajili ya kuwasaidia kupata maji. Tusitegemee haya maji yanayotiririka ya Mungu. Maji mnaweza mkachimba na mitambo ipo. Mama Samia ametoa mitambo ya maji, Wizara ya Maji ina mitambo, Wizara ya Kilimo ina mitambo ya uchimbaji wa maji pamoja na uchimbaji wa mabwawa. Kwa hiyo tufanye kazi kwa kushirikiana mkoani, sawa? Tuwashirikishe wakulima hao wafugaji ni matajiri sana. Mkiwashirikisha na nyinyi mkatoa hapo ruzuku kidogo ya kuwapa mafuta na posho, basi waweze kuchimbua visima wapate maji, tupunguze adha ya maji kwa ajili ya wafugaji wetu.
Wizara yetu ya Mifugo na Uvuvi imeainisha magonjwa ambayo yanasumbua mifugo yetu, kwa maana kwamba inaathiri uzalishaji wa mifugo, lakini pia biashara ya mifugo, lakini pia kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanaweza yakaathiri mifugo, lakini pia yakaathiri afya za binadamu. Katika kukabiliana na changamoto hizo, Wizara ya Mifugo magonjwa hayo na kupata magonjwa 13 ambayo ni muhimu zaidi. Na baada ya kupata magonjwa hayo 13 tukaandaa mikakati ya kukabiliana nayo. Moja ya mkakati ambao uliandaliwa ni mkakati wa ujenzi wa majosho na ununuzi wa dawa za ruzuku kwa ajili ya kukabiliana na magonjwa ya kupe na visumbufu vingine ambavyo Sumbua mifugo yetu, lakini pia ni wadudu ambao wanasambaza magonjwa hayo. Kwa hiyo katika hilo wizara imejenga majosho mapya zaidi ya 500 na kukarabati majosho mengine zaidi ya 1000. Lakini kwa muktadha huo huo pia wizara imekuja na kampeni hii ya chanjo ya kitaifa, na lengo ni lile lile, kukabiliana na magonjwa ambayo yanaathiri wanyama wetu, yanaathiri uzalishaji, lakini biashara ya mifugo, na kuna mengine ambayo yanaweza yakatoka kwa wanyama kuja kwa binadamu. Katika kukabiliana na hilo ndio tumekuja na hizo aina tatu za chanjo. Tuna chanjo ya kwanza ni kwa ajili ya kukabiliana na ugonjwa wa homa ya mapafu ya ng'ombe, na chanjo ya pili ni kwa ajili ya kukabiliana na kudhibiti ugonjwa wa sotoka ya mbuzi na kondoo kwa ajili ya mbuzi na kondoo. Na chanjo ya tatu muhimu zaidi kwa wafugaji wote wa kuku, ambayo chanjo hii inaitwa chanjo ya 3-1. Inaitwa 3-1 kwa sababu inadhibiti magonjwa matatu kwa wakati mmoja, kwa maana ya ugonjwa wa mdondo au kideri ambao wafugaji wengi nadhani tunaufahamu kutokana na changamoto yake ya kuua kuku wetu wengi kwa wakati mmoja, lakini pia ugonjwa wa ndui na ugonjwa wa mafua. Kama alivyoeleza mwenyekiti wa chama cha wafugaji hapa, nadhani bei zilizoelezwa ndio hizo, kwamba serikali imeweka ruzuku kwa 100% kwenye kuku, kwa hiyo tutachanjiwa bila malipo, na kwa ng'ombe serikali imeweka ruzuku kwa 50%, kwa hiyo tutalipa 50% iliyobaki, ambapo tutalipa shilingi 500, na kwa wale wanaochanja mbuzi basi na kondoo wao watalipa shilingi 300 badala ya shilingi 600 kwa sababu ya ruzuku ya serikali.
Tumesambaza kwa 100% taarifa za utambuzi na uchanjaji wa mifugo, na elimu imewafikia, na tumejitahidi kuhamasisha wafugaji wetu waweze kupata chanjo kwa ng'ombe kwa bei ya shilingi 500 na kondoo na mbuzi shilingi 300 na pia kuku ni bure. Na nafikiri hizo bei ndizo zinazofahamika kwa wafugaji wetu wote Tanzania nzima. Nafikiri hapa katikati migogoro imepungua. Kwa sababu ya kupungua migogoro ni ile hali ya kutulia, na wafugaji tumewaelekeza kwamba wapewe, wanunue maeneo ya ardhi wao kama wao. Tumetoa elimu hiyo kwamba mfugaji asitegemee kupewa ardhi na serikali, anunue, awekeze. Kuna hati miliki zinatolewa, kwa hiyo wafugaji wamiliki maeneo yao kutokana na idadi ya mifugo yao. Na kuhusu eneo la utambuzi, nisikutoe hofu kabisa, yani uwe na amani. Wafugaji wa mkoa wa Ruvuma wako tayari kuchanja, wako tayari kuweka heleni zile kwa maana ya utambuzi. Na mimi mwenyewe nilikuwepo kwenye siku ile ya uzinduzi Bariadi Simiyu. Tunajua wewe umeingia ni mpya, lakini tunajua tutakuwa tunashirikiana. Nishukuru tu afisa mifugo wa mkoa hapa, huyu ni kaka yangu, tunashirikiana kwa 100%, lakini pia halmashauri zote za mkoa wa Ruvuma maafisa mifugo tuko nao karibu upande wa chama cha wafugaji.
47. Kijiji cha Litoa pia tuna ekari 3,300, tuna vitalu takribani 33. Pia kuna eneo tumetenga katika kijiji cha Magwamila ekari kama 8,000, na pia tuna kijiji kingine ambacho kina ekari nyingine kama 8,000 katika kijiji cha Nambendo. Lakini pia kijiji hiki kimetenga ekari 400. Lakini kwa sababu pia kijiji hiki kina wafugaji wachache, ni eneo kubwa la kilimo kama ambavyo umekuwa ukiona njiani, ni sehemu kubwa ni mashamba. Kwa hiyo wafugaji wengi wako katika vijiji ambavyo tumetenga hayo maeneo.